بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، صاحبي wetu wa leo Salmân Al-Fârisiy radiyallahu ta'ala anhu. Salmân Al-Fârisiy radiyallahu ta'ala anhu قالها الرسول صلى الله عليه وسلم أو قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه: لو كان الإيمان بالثريا لتناوله رجال من هؤلاء. وقال هذا وكان واضعا يده على سلمان. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusu Salman, lau ingekuwa iman iko kule juu mbinguni kwenye nyota, basi mtu katika hawa pia angeipata. Lau ingekuwa imani yasafiriwa kwenda kwa juu, pia watu hawa wangeifikia imani hiyo. Qissatuna hadhihi hiya qissatu as-sa'i wara'a al-haqiqa al-bahith 'anillah. Kisa chetu hichi ni kisa cha mtu ambaye ilikuwa yuenda mbio kutafuta ama nyuma ya uhakika wa mambo, yatafuta uhakika wa jambo, albahithi anillah, kutafuta ukweli na kujua dini ya kweli ni ipi. Qissatu Salmân Al-Fârisiy radiyallahu anhu wa ardah. Qissa cha Salmân Al-Fârisiy, falnatruk li Salmana nafsihi almajala liyarwiya lana ahdath qissatihi. Tumwachie Salman mwenyewe radiyallahu anhu atuelezee matukio ya kisa chake kilikuwa vipi. Fashuuruhu biha a'maq, kwani akituelezee mwenyewe shuur zake na hisia zake ni deep zaidi kuliko tukieleza sisi. Wa riwayatuhu laha adaq wa asdaq, na riwaya yake itakuwa pia iko deep zaidi, ataielezea kama ilivyomtokea mwenyewe, naye atasadikisha zaidi yale anayoyasema. Qala Salman, Salman asema kuelezea kisa chake hichi, qala kuntu fatan farisiyan min ahli Asbahan, asema mimi nilikuwa kijana mdogo wa Kifaris katika watu wa Asbahan. Itwa Asbahan au Asfahan, ni mji sahihi uko katikati ya Iran, ni mji sahihi uko katikati ya Iran, baina ya Tehran na Shiraz. Shiraz alafu Asbahan kisha Tehran, ni mji ulioko katika miji ya Iran. Yani ile Iran ndio ile ilikuwa Furs. Ukisikia Furs, Furs zamani ni hii ambayo sasa mipaka ya Iran. Kwa hiyo wasema ndikuwa kijana wa Kifurs kutoka miji ya Asbahan, min qaryatin yuqalu laha Jayyan, na nimetoka, asema alikuwa anaishi kijiji chaitwa Jayyan. Wa kana abi Duhqan alqarya, asema na babangu alikuwa ni Duhqan alqarya, yani ni kiongozi wa ule kile kijiji cha Jayyan, yeye ndo mkubwa, yeye ndo alikuwa kiongozi pale. Wa a'na au wa aghna ahliha ghinan, naye ndo alikuwa ni mtu tajiri zaidi pale kijijini, yani babangu. Wa a'lahum manzilatan, na ni mtu alikuwa ana manzila na cheo cha hali ya juu kuliko watu wote pale kijijini. Asema wa kuntu ahabba khalqi llahi ilayhi mundhu wulidtu, na mimi ilikuwa ndio mtu babangu anayenipenda zaidi toka nizaliwe, hakuna mtu yumpenda babangu zaidi yangu. Alikuwa akimpenda sana Salmân Al-Fârisiy. Thumma ma zala hubbuhu li yashtaddu wa yazdadu ala al-ayami, ikawa kila kukicha mapenzi yake yazidi, yazidi kumpenda Salman, kila kukicha mahaba yazidi, mahaba yazidi kumpenda mwanawe Salman. Hatta habasani fil baiti khashyatan alayya, mpaka ile mahaba mpaka amepitiliza mipaka, akamfungia ndani ya nyumba, hataki atoke, yamwogopea mtoto wake sije akapotea ama akapatikana na jambo baya, akawa amemfungia ndani ya nyumba, kama tuhbasul fatayat, kama vile watoto wa kike wanavyofungiwa. Asema na mimi pia akawa babangu amenifungia kama mtoto wa kike, yani sitoke kabisa ndani ya nyumba.
Asema waqad ijtahadtu fil majusiyya au fil majusiyya, na asema nikawa najitahidi kwenye ile dini yangu. Ana bidii sana na dini yake ya kuabudu moto, alikuwa mbele mbele sana na bidii ya kuabudu moto. Asema hatta ghadautu qayyiman nar, paka nikapandishwa cheo kwenye dini ile, ikawa sasa mimi ndio yule ambaye nausimamia ule moto sasa, na cheo sasa moto, yeye ndio qayyimun nar, yani moto uko pale, kuni zake, moto usizime. Allati kunna na'buduha, ule moto ambao ulikuwa tuabudu, mimi ndio nikawa kiongozi na usimamia. Wa unita bihi au wa unita bi amru idramiha, nikawakilishwa kwamba mimi hili jambo la kukoka ule moto, yani hata la takhbua, ule moto hautakani kupungua, saa zote ndio yokoka ule moto, ongeza kuni, ongeza kuni. Nikawa kazi yake ni hiyo. Hicho ncheo kikubwa, yani bi maana kuwa msimamizi wa Mungu wao, akawa yosimamia ule moto. Hata la takhbua sa'atan fi lailin au nahar, moto usizime kabisa, si mchana wala usiku, usipungue hata kidogo. Qala wa kana li abi dai'atun 'azima tadiru alaina ghallatan kabira, asema na babangu alikuwa na dhai'a, yani kama shamba, alikuwa na shamba. Tadiru alaina ghallatan kabira, ili shamba ndo alikuwa atuletea magala ama aletea chakula. Ghalla ni chakula kinachotolewa kwenye hilo shamba ama ardhi. Asema ilikuwa hilo shamba ndo latuletea chakula na pesa, chukua chakula, vingine auza, vingine twala. Qala wa kana abi yaqumu alaiha wa yajni ghallataha, nasema babangu ndo alikuwa akisimamia shamba lile, naye ndo akenda akichukua mali iliyotoka pale, alafu akiangalia kama atauza, nyingine watu watakula. Ikawa babake kazi yake ni kwenda shambani kila siku asubuhi. Wa fi dhati marratin shaghalahu an adh-dhahabi ila alqaryati shaghilun, siku moja katika masiku babake akapatikana na shughuli zikamshughulisha asiweze kwenda kule kijijini kwa ajili ya shamba lile, akashughulishwa na shughuli fulani hakuweza, na ni muhimu lazima afike. Faqal, akasema babake akasema, ya bunai, amwambia Salman, e mwanangu, inni qad shughultu ani dhai'ati bima tara, waniona leo kijijini kuna shughuli zimenishika, siwezi kwenda kwenye lile shamba kama unavyoona mwenyewe. Fadhhab ilaiha watawalla alyawma anni sha'naha, naomba leo uende wewe unisaidie kazi za kule shambani mwanangu, nenda kanisaidie. Asema fakharajtu aqsudu dai'atana, nkatoka mwenyewe naenda zangu shambani kama nilivyotumwa na babangu. Wa fima ana fi ba'd at-tariqi, asema nilipokuwa niko njiani, marartu bikanisatin min kanaisi nasara, nkapita katika kanisa, katika makanisa ya manasara wa Kristo. Fasami'tu aswatahum fiha wa hum yusallun, nikasikia sauti zao watu wakiswali. Falafata dhalika intibahi, yale maneno aliyokuwa akiyasema ikawa fikra zangu sasa ziko kwenye zile sauti nasikiza, yuko nje lakini fikra zote yuasikiza yale maneno yanayozungumzwa. Asema lam akun a'rif shay'an min amri an-nasara au amri ghairihim min ashabi al-adyani, ilikuwa sijui chochote kuhusu mambo ya dini ya kinasara wala dini yoyote, mimi alikuwa sijui chochote. Lituli ma hajabani abi ani nasi fi baitina, kwa sababu mimi sana babangu alikuwa anifungia ndani ya nyumba, sioni watu, nafungiwa tu mimi, alikuwa sijui chochote. Asema falamma sami'tu aswatahum, kasikia zile sauti zao, niliposikia dakhaltu alaihim, nikaingia pale kanisani, liandhura ma yasnaun, nione wafanya nini. Falamma taamaltuhum ajabatni salatuhum, asema nilipowatizama kwa vizuri zile swala zao na namna wanavyoswali wakanifurahisha, kanifurahisha zile swala zao. Waraghibtu fi dinihim, nikawa na raghba ya kuingia kwenye dini yao, yani mtu wa kuabudu moto. Waqultu, nikasema wallahi hadha khairun min alladhi nahnu alayhi, Hii ni bora kuliko ile ambayo tunayo sisi. Afadhali hawa wana Mungu wamlekea, sisi tuabudu moto, afadhali hii. Fa wallahi ma taraktuhum hatta gharabat ash-shams, asema nkaketi pale nasikia utamu wa ile ibada mpaka jua likazama, na natumwa shambani huko. Walam adhhab ila dhai'ati abi, asema sikuenda kule babangu aliponituma, sikuenda. Thumma inni sa'altuhum, kisha baada ibada kuisha na wale manasara, asema nikawauliza wale manasara, aina aslu hadha ad-din, asili ya hii dini iko wapi hapa duniani? Yani wapi ndio asili ilipotoka hii dini? Qalu, wakamwambia fi biladi Sham, asili yake ni miji ya Sham huko. Walamma aqbala al-layl, asema nilipoambua vile, ilipoingia usiku, udtu ila baitina, nikarudi nyumbani. Fatalaqani abi yasalni amma sana'at, fatalaqani abi yasaluni amma sana'at, babangu akaonana na mimi akaniuliza, haya umefanya vipi, mbona hakuna chochote? Faqultu, asema nikamwambia babangu, ya abati, e babangu, inni maradtu bi unasin yusalluna fi kanisatin. Hakumdanganya, sema mimi katika njia zangu nimepita nikaona watu waswali kwenye kanisa. Faajabani ma raaitu min dinihim, nikafurahika, yani kanifurahisha kile nilichokiona wanachokifanya kwenye dini yao. Wama ziltu indahum, nikabaki nao kwenye ile sala yao, hatta gharabat ash-shams, mpaka jua likazama. Fadhu'ira abi, asema babangu akawa na hofu kubwa baada ya mimi kumwambia maneno yale. Fadhu'ira abi mimma sana'at, akaogopa babangu kwa kile kitendo nilichokifanya. Waqal, akaniambia, ay bunai, e mwanangu, laisa fi dhalika ad-din khair, ile dini ile haina khairi yoyote. Dinuka wa dinu abaika khairun minhu, dini yako na dini ya baba zako hii ni bora kuliko ile dini ile. Kwa sababu ilikuwa kuna vita baina wa Furs na nini Wanasara, watu wa Sham ambao ndio mipaka ya Rum. Wakati huo alikuwa na vita, akalikuwa akipigana, kateremka na Uislamu, wakipigana hawa majusi watu wa kuabudu moto na wakipigana ahlul kitab, afadhali washinde nani? Ahlul kitab, kwa sababu hawa kidogo dini yao ina asl. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha alif lam mim, ghulibatir rum, Rum wameshindwa, yani walikuwa manasara, fi adna al-ard, lakini wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna biidhnillah, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu almu'minun. Waumini watafurahi Warum wakishinda, wakiwapiga watu waabudu moto, sababu hawa ni ahlul kitab ambao dini yao ilikuwa ina asli kutoka wapi? Kutoka mbinguni, japokuwa walifanya tahrif, lakini ilikuwa ina asli. Sasa ilikuwa kuna ugomvi baina wa Furs na Warum. Sasa babake akamwambia, dini ya babako hii na dini ya baba zako ndio bora kuliko hii dini yao, hii dini yao haina khairi yoyote mwanangu. Qultu, asema mimi nikamwambia babangu, kalla wallah, hapana, inna dinahum la khairun min dinina, dini yao ni bora kuliko dini yetu. Sasa kawa yuwavutana na babake, babake anambia dini yetu ndio bora, yule anambia hapana, yao ndio bora. Fakhafa abi mimma aqul, babangu asema akazidi kuingia hofu kwa yale maneno niliyomwambia. Wa khashiya an artadda an dini, akawa na hofu isije nkaritadi na dini yangu, yani akaacha dini yake. Wahabasani bilbait, asema sasa ndo akamfungia vizuri kwenye nyumba. Wa wadaa qaidan fi rijli, na akamfunga kwenye mguu wake kama kuku mgeni vile, kafungwa kwenye mguu mnyonyoro, na ndani ya nyumba hatolewi. Sasa amfungwa kwenye mnyonyoro mguu, babake hataki atoke tena. Sasa asema walamma utihat li alfursa ba'athtu ila an-nasara aqulu lahum, asema nilipata nafasi nkamtuma mtu ambaye yaniamini na muamini, nkamtuma kwa manasara, nkaambia nenda kule kwa lile kanisa fulani, hebu nenda uende ukawaambie, idha qadima alaykum rakbun yuridu dhahaba ila biladi sham fa'alimuni, kukija msafara ambao msafara huo wataka kuelekea Sham, yani kule kwenye asli ya dini yenu, basi naomba munijulishe. Fama huwa illa qalil hatta qadima alaihim rakbun muttajihun ila Sham, baada muda mchache Ukaja msafara kweli wataka kuelekea Sham. Fa akhbaruni bihi, wakafanya mbinu mpaka habari zikamfikia Salman pale pale alipo, akapata habari kwamba kuna msafara waelekea Sham kule kwenye asli ya dini hii ya Kinasara. Asema fahtaltu ala qaidi hatta halaltu, nikatumia mbinu zangu mpaka kile ile niliyofungwa mnyonyoro mguni nikaufungua, kafanya bidii mpaka nkatoa. Wa kharajtu mahum, akatoka mutakhafiyan, kwa kujificha, nkapenya penya kwenye nyumba. Asema mpaka nkatoka, nkaenda nkaudiriki msafara, nkatoka nao kwa kujificha. Hatta balaghna bilad sham, asema nkaenda na ule msafara mpaka tukafika miji ya Sham, akatoroka kwao. Asema falamma nazalna fiha, tulipofika Sham sasa, qultu, nikauliza wale Wakristo wa kule Manasara, man afdalu rajulin min ahli hadha ad-din, mtu gani huwa ndio bora kabisa kwenye dini yenu ambao mwamuheshimu, ndio mtu bora kwenye hii dini ni nani? Qalu, wakamwambia al-usquf, askofu. Askofu ndio mtu mkubwa kwetu, yani askofu ni zaidi ya kasisi, lakini ni chini ya mutran. Yani kuna mutran, kisha kuna usquf, kisha kuna alqasis. Kasisi, askofu, mutran. Kwa hiyo mutran ndio yule top, kisha chini yake ni askofu, kisha chini yake ni kasisi. Sasa wakamwambia mtu bora kwenye hii dini yetu ni usquf, yani askofu, rai kanisa, ambaye ndio huwa yeye yuko kwenye kanisa, yuachunga mambo ya kanisa. Fajituhu, asema yule kwenye lile kanisa kubwa la Sham, nkaenda kwa ule askofu, faqultu, nkamwambia inni qad raghibtu fi an-nasraniyya, mimi nimependa hii dini ya kinasara, wa ahbabtu an alzamaka, na mimi napenda nikulazimu niwe na wewe saa zote, wa akhdimak, mimi niwe mfanyikazi wako nihudumikie, madamu wewe ni mtu bora, mimi nitakuwa chini yako, nitakuhudumikia kila kitu. Wa ataallama minka, na nisome kwako, nipate elimu kwako, wa usalli ma'aka, na tuswali pamoja. Yani mimi nataka niwe na wewe karibu zaidi, niwe nitakufanyia kazi, nitasoma, nitaswali na wewe. Faqal, usquf akaambia udkhul, ingia. Yeye ni mfanyikazi, hataki chochote. Fadakhaltu indahu, asema nikaingia kwa uskofu yule, faja'altu akhdimu, kawa namfanyia kazi, ni khadimu wake. Thumma ma labithtu an araftu anna ar-rajula rajulu su, kisha nkaja kubainikiwa kwamba huu bwana ni mtu mwovu sana. Muda mchache kuketi naye nkaja nibainikia kwamba huyu bwana ni mtu mwovu. Faqad kana ya'muru atba'ahu bisadaqa, ilikuwa akiwaamrisha watu watoe sadaka zile za kanisani, wa yuraghibuhum bithawabiha, akiwaelezea na kuwatia raghba ya kuonesha zina thawabu kubwa na ujira mkubwa. Fa idha a'tauhu, watu wakitoa sadaka kila siku kwenye makanisa, idha a'tauhu minha shay'an liyunfiqahu fi sabilillah, akipewa ili azitoe kwenye njia ya Allah, yani angalie maskini awasaidie. Iktanazahu li nafsi, huyu bwana alikuwa zile sadaka yuitisha sadaka kanisani, kisha akizichukua yeye haziganyi kwa wengine. Walam yu'ti alfuqaraa walmasakin, wala alikuwa hawaganyi mafukara na maskini chochote. Hatta jamaa sab'a qilal, mpaka akakusanya makulla saba. Wajua kulla, mjasoma hadithi idha balagha alma'u qullatayn, qullatayn yani yale maji ambayo hanajisiki kwa madhhabu Shafia, yani yaweza kuingia takriban maji zaidi ya lita 60 hata kidogo, 160 au 260, yani kubwa kulla, yani kama birika ambao lajaa maji. Yeye alikuwa amejaza dhahabu kama hayo saba, zile sadaka za msikitini, miaka yote akipewa kusanya tu. Sab'a qilal, makulla saba. Asema fa abghadtuhu bughdan shadida, nikawa namchukia sana, sitaki hata kumuona. Lima raaituhu minhu, nilipoona huu uovu aliofanya. Thumma ma labitha ammat, asema ule askofu hakuketi muda mara akafa. Fajtama'at an-nasara lidafni, manasara watu wahuzunika, wakukusanyika Wakristo kuja kumzika. Kwenye mazishi, watu wako mazishini. Asema faqultu lahum, nikawaambia pale pale mazishini kabla hajazika, Inna sahibakum kana rajula su'in, huyu mtu wenu alikuwa muovu. Tafuta bara. Inna sahibakum kana rajula su, ni balaa jitafutia. Huyu mtu wenu alikuwa ni mtu muovu. Lakini kabla watu hawajafanya fujo wala nini, akawaambia ya'murukum bisadaqati wa yuraghibukum fiha fa idha ji'tumuhu biha iktanazaha li nafsi. Huyu bwana alikuwa akiwaambia mtoe sadaqa, yuambia ni jambo jema, kisha mkimletea huyu alikuwa hazitoi, wazificha ni zake, yuatumia kwenye maslahi yake. Walam yu'ti almasakin minha shay'a, na alikuwa haganyi maskini. Watu wakamwambia min aina arafta dhalik, wewe unjuaje hilo? Umejuaje? Wamsingizia, tuambie umejuaje hayo? Faqal, asema qultu, nikawaambia ana adullukum ala kanzi, nitawapeleka pale kwenye zile hazina alizokuwa zificha, mimi napajua. Qalu na'am dulluna alayhi, haya tupeleke kama ni kweli, ole wako iwe si hivyo. Asema fa araituhum mawdi'a, nikawaonesha alikuwa amezificha hapa. Fastakhraju minhu sab'a qilalin mamlu'atan dhahaba, wakatoa makulla saba, mabirika saba ya madhahabu, wa fidda, na silva mejaa saba. Falamma raauha, walipoona wakakasirika, qalu, wakasema wallahi la nadfinu, ukumbe alikuwa mwovu kweli hivi, wallahi hatumziki huyu. Thumma salabuhu, wakamsulubu, warajamuhu bilhijara, kisha wakaanza kumpiga mawe. Wakamsulubu ule askofu wao, wakampiga mawe, ashakufa lakini wakampiga mawe hivyo hivyo. Thumma innahu lam yamdi ghayru qalil hatta nasabu rajulan akhar makana, alafu haikupita muda mrefu wakachagua mwingine yule ambaye alikuwa kidogo pia naye mcha Mungu, akachaguliwa akawa sasa ndio askofu wa kanisa lile. Asema falazimtuhu, nikamlazimu naye kawa pia mimi ndio bado ni mfanyikazi wake namfanyia khidma. Asema fama raaitu rajulan azhada minhu fi dunya, sikuonapo mtu ambaye hana haja na dunia kama huyu. Alikuwa ni zahid, cha Mungu kabisa. Wala arghaba minhu fil akhirah, raghba yake ilikuwa iko wapi tu? Akhira, yeye hana haja na dunia. Wala adaba minhu ala alibadati laylan wa nahara, wala sijamuona mtu ambaye kazi yake tabia yake ni ibada mchana na usiku kama huyu bwana. Yeye ni ibada tu, akhira, hana haja ya dunia. Asema fa ahbabtuhu hubban jamma, nikampenda mapenzi makubwa sana, nikampenda sana. Wa aqamtu ma'ahu zamanan, nikaishi naye kwa muda, lakini naye ajali yake ikafika. Asema falamma hadarathu alwafat, alipokuwa sasa yuwafa, sasa huyu amempenda, sasa ni mtu mcha Mungu. Asema alipokuwa yuwafa, qultu lahu, nikamwambia ya fulan, e fulani, ila man tusi bi, mimi nimeketi na wewe na nimekupenda na nimekuona tofauti, una ucha Mungu. Sasa hii mimi wanihusia niende kwa nani na wewe ondoka? Wa ma'a man tansahuni an akuna min ba'dik, wanihusia niwe na nani baada wewe kufariki? Faqal, yule askofu akamwambia Salman, ay bunai, e mwanangu, la a'lamu ahadan ala ma kuntu alayhi illa rajulan bil mawsil, sijui mtu yoyote ambaye yuko kwenye hivi kama hivi nilivyo mimi, yani hana haja na dunia, yani akhira, na hajabadilisha hii dini ya kinasara, hajabadilisha, hajafanya tahrif, isipokuwa mtu mmoja tu yuko Mosul huko. Mosul ni mji ambao uko karibu na Nahr Dijla kwenye miji ya Iraq. Kwa hiyo kama wataka mtu ambaye yuko kama hivi mimi, simjui mtu mwingine isipokuwa huyu mmoja tu yuko Mosul. Huwa fulan lam yuharrif, huyo ni fulani hajafanya tahrif, bimaana hawajabadilisha maandiko. Huyu peke yake ndo amebaki kwenye ile asli ya dini, hajafanya tahrif, wala yubaddil, wala hajabadilisha chochote katika hii dini, yani ni fresh kama vile ilivyoteremka kwa Isa alayhi salam na Musa. Hawa hawajafanya tahrif, au wengine wa Kristo wote hawa wamefanya tahrif, isipokuwa huyo peke yake ndio yafuata ile dini ya asili. Falhaq bihi, kitaka nenda kamtafute huyo bwana yuko Mausil. Asema falamma mata sahibi, rafiki yangu huyu alipokufa, lahiqtu birrajuli fil Mawsil, kasafiri nkaelekea Mausil, akatoka Pole pole alekea Mosul. Falamma qadimtu alayhi, alipofika Mosul taabani, amechoka, akatafuta lile kanisa akampata huyo bwana alioelekezwa. Nilipofika qasastu alayhi khabari, nikamwelezea habari yangu, mimi nilikuwa mmajusi, nikaenda nikatoka pale nikaenda kwenye kanisa, nikaenda zangu Sham, nikafika, akamweleza habari yote paka nimeelekezwa na huu bwana aitwa fulani, ameniambia nije kwako. Faqal, akamwambia, au waqultu lahu, asema nikamwambia, inna fulanan awsani inda mauti an alhaqa bik, fulani mwisho amenihusia mimi nije nishikane na wewe. Wa akhbarani, na ameniambia, annaka mustamsikun bima kana alayhi min alhaq, kwamba wewe umeshikana na ile ile haki, hujafanya wewe ni katika wale waliobaki hawajabadilisha chochote kwenye hii dini. Faqal, yule bwana akamwambia, aqim indi, sawa mwanangu, karibu, kuanzia leo utakuwa na mimi. Asema fa aqamtu inda, nikawa naishi na yeye yule wa pili sasa. Fawajadtuhu ala khairi hal, nikampata naye pia hali yake ni mzuri kabisa, yeye pia kama yule wa mwanzo, ni mtu wa ibada, hajafanya tahrif, hajabadilisha, hadhulumu watu, yuko kwenye hali mzuri. Thumma innahu lam yalbath ammat, lakini naye hakuketi muda mrefu, naye mara akafikia mauti, naye pia ukawa yuko kwenye hali yake ya mwisho. Asema falamma hadarathu alwafah, ilipokuwa sasa mauti yamemjia, qultu lahu, nikamwambia, ya fulan, ewe fulani, laqad jaaka min amri llahi ma tara, angalia sasa hii amri ya Allah ishakujia, yani mauti yashakuja haya kama unavyoona. Wa anta ta'lamu min amri ma ta'lam, nawe wanijua mimi na wanjua hii safari yangu na nilifikaje kwako wajua. Fa ila man tusi bihi au fa ila man tusi bi, sasa wanihusia na mimi sahihi, wewe wafa nende wapi? Mimi nilielekezwa kwako, manake ukiniacha hivi mimi hakuna pengine kwa kuenda, nifanyeje? Wanielekeza nende kwa nani? Waman ta'muruni bilihaqi bi, nishikane na nani baada yako? Nyinyi ndio hamjabadilisha dini, nende kwa nani? Faqal, yule akamwambia, ay bunay, e mwanangu, wallahi ma a'lamu anna rajulan ala mithli ma kunna alayhi, mimi sijui mtu yoyote ambaye yuko kwenye hivi kama tulivyokuwa mimi na yule mwenzangu yule mwacha kule Sham, kwenye hii kwamba dini hatujaibadilisha, tuko kwenye ile asli ya dini ya Kinasara, illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja tu ndio ninayemjua, binasibin, yuko Nasibin kule. Safari nyingine hiyo, kwa kama wataka ni huyo mtu yuko Nasibin, yani ni njia ni Nasibin ni mji uko baina ya Mosul na Sham, na yani kutoka pale alipo ni mwendo wa siku 6 ndio afike Nasibin. Kaambia kwa hiyo mtu ninayemjua ambaye yuko kwenye hili hili ni mtu yuko Nasibin, wa huwa fulan, yuitwa fulani, falhaq bihi, nenda kakutane naye. Asema falamma ghuyiba ar-rajulu fi lahdi, alipozikwa ni ghuyiba, kafinikwa mchanga, ashazikwa. Lahiqtu bi sahibi Nasibin, katoka safari mpaka nkafika Nasibin, kaenda nkamtafuta yule bwana nkamuona. Wa akhbartuhu khabari, nkamuelezea habari yangu yaliyonitokea nilivyoanza mpaka nilipofikia kwake. Wama amarani bi sahibi, na huu aliyekufa aliniamrisha nije kwako. Faqala li, yule bwana akampokea akamwambia, haya, aqim indana, njoo bwana keti na mimi, utakuwa wangu mgeni wangu kama mwanangu. Akaketi naye. Fa aqamtu inda, asema nikaishi naye. Fawajadtuhu ala ma kana alayhi sahibahu min alkhair, nkampata pia huyu yuko vile vile kwa wale wenzake wawili, yuko kwenye khairi, ni mtu mcha Mungu, hajabadilisha dini yake, hadhulumu watu, dini yake ni ile ile asl. Asema fa wallahi ma labitha an nazala bihi almaut, naye huyu mara kifo kimemjia, hakuketi muda mrefu, huu naye yuafa. Falamma hadaratu alwafat, kifo kilipokuwa kimemjia, qultu lahu, nikamwambia, laqad arafta min amri ma araft, umejua habari yangu kama nilivyokueleza, waelewa. Fa ila man tusibi, haya na wewe ondoka, wanilekeza kwa nani? Nende kwa nani mimi? Faqal, akamwambia, ay bunay, E mwanangu, wallahi inni ma a'lamu ahadan baqiya ala amrina, sijui kama kuna mtu amebaki kwenye hii jambo letu ambaye yuko kwenye hivi kwenye ile dini ya asili hajabadilisha chochote kwenye dini hii, illa rajulan bi'amuriya, isipokuwa kuna bwana mmoja yuko Amuria huko mji mwingine mbali pia na hapo, nenda Amuria huko, huwa fulani yuitwa fulan, falhaq bihi, nenda kakutane naye. Akafariki ule bwana, akatoka tena Salmân Al-Fârisiy safari tena. Falahiqtu bihi, asema nikaenda paka nikamtafuta ule bwana nikampata. Wa akhbartuhu khabari, nikamwelezea habari yangu, mimi ni hivi ni hivi ni hivi paka nimehusiwa nifike kwako. Faqala, akamwambia aqim indi, haya karibu mgeni wangu taishi na mimi. Asema fa aqamtu inda rajulin, nikaketi kwa ule mtu, kana wallahi ala hadi ashabi, naye pia alikuwa yuko kwenye ule ule uongofu wa wale wenzake watatu vile vile, naye pia akawa ameshikana na dini yake. Waqad iktasabtu wa ana indah baqaratin wa ghunaimatan, asema na nilipokuwa naishi huu bwana alhamdulillah, nkapata vijimbuzi kwake na ng'ombe, akanipatia ng'ombe, vimbuzi kidogo. Thumma ma labitha an nazala bihi ma nazala bi ashabihi min amri llah, kisha naye hakumaliza muda naye mauti yakamjia kama wale wenzake. Falamma hadaratu alwafa, na huyu wafa mtihani huu naye yuwafa. Qultu lahu, wasema nikamwambia, innaka ta'lamu min amri ma ta'lam, we pia nawe wajua hii habari yangu, nazunguka tu mimi na wewe, fa ila man tusibi, nende kwa nani? Na wewe pia waniacha mimi, nende kwa nani? Wama ta'muruni an af'al, waniamrisha mfanye nini? Wewe ondoka, nipeleke safari nyingine, nende nikaonana na mwingine. Faqal, akamwambia, ya bunay, e mwanangu, wallahi ma a'lamu anna hunaka ahadan minan nasi, sijui mtu yoyote katika watu, baqiya ala dhahri al-ardi, ambaye yuko kwenye huu mgongo wa ardhi, mustamsikan bima kunna alayhi, ambaye ameshikamana na yale ambayo walikuwa tuona mimi na wenzangu kwamba hajabadilisha hii dini ya Kikristo, hakuna mtu aliobaki tena. Sasa khalas, kwisha bwana, sina pa kukulekeza. Walakinahu, lakini qad adalla zamanu, zimekaribia hizi zama, yakhruju fihi bi ardi al-arab, alikuwa yako kwenye vitabu vyao Taurati na Injili. Huu ndo wakati ambao umetajwa kwenye vitabu vyetu, imefikia wakati, imekaribia mwanangu wakati ambao atatoka kwenye ardhi ya Waarabu huko nabiyun, kuna nabii atatumilizwa kwenye ardhi ya Waarabu, yub'athu bidini Ibrahim, huyu atakuja na dini ya Ibrahim ile ile ya tauhid. Mtu huyu amweleza ni mambo yako kwenye Taurat na Injili, ambia thumma yuhajiru min ardihi ila ardi dhati nakhlin baina harratain, atatumilizwa kwenye mji wa Arabu, kisha atafanya hijra. Nabii huyu ataenda kwenye ardhi ambayo ina mitende mingi, baina harratain, iko baina ya harra, yani harra niambia ni sehemu kama ambaye ukiangalia kambe ni volkano, vijiwe vyeusi vidogo vidogo. Madina iko baina hizo harra mbili. Ambia kwa hiyo huyo mtu atatumilizwa, kisha atagura, ataenda kwenye ardhi ina mitende mingi, na hiyo ardhi ina mipaka hizi harratain. Walahu alamatun la takhfa, na ana alama nyingine ambazo hazifichiki. Fahuwa yaakulu alhadiya, katika alama zake huyu bwana atakayetumilizwa huyu nabii takuwa yuwala zawadi, ukimpa zawadi yuachukua. Wala yaakulu sadaqa, lakini ukimpatia sadaqa hali hiyo ni alama. Wa baina katifihi au wa baina katifaihi, na huku nyuma baina ya mabega yake khatamun nubuwa, kuna pete ama alama ya unabii. Kuna kitu utamuona amefurafura, hiyo ni alama, ni pete utamuona baina ya mabega yake. Fa in istata'ta, sasa mwanangu, sina mwingine wa kukulekeza ambaye yuko kwenye hili jambo letu, lakini ukiweza antalhaqa bitilka albilad, kwenda huko ardhi ya Waarabu kusubiri huu nabii atumilizwe, faf'al, basi mimi nakushauri nenda huko, akitumilizwa huyo nabii mfuate.
Thumma wafahu al-ajal, kisha yule bwana ajali ikamfisha akafariki. Asema famakattu ba'dahu bi'amuria, sasa nikaketi pale kwenye mji wa Amuria baada ya kule kwa yule bwana ashafariki. Zamanan, sasa ana vimbuzi vyake, ashughulikia vimbuzi na ng'ombe, alhamdulillah ana namna ya kuishi pale Amuria. Asema nikaishi muda, ila an marra biha nafarun min tujari al-arab, mara kukapita wanabiashara wa Kiarabu, min qabilati Kalb, ilikuwa ni katika kabila la Kalb. Al-Kalb ni katika makabila. Asema wakapita hawa wanabiashara wa Kiarabu pale Amuria. Faqultu lahum, nikawaambia wale wanabiashara wa Kiarabu, wao hawajui watafuta nini, shaambiwa kuna nabii atatokeza, wao hawajui, lakini ameyapata kwa ahlul kitab. Akasema nikawaambia, in hamaltumuni ma'akum ila ardi al-arab a'taytukum baqarati hadhihi wa ghunaymati, tueke deal, mkinipeleka na nyinyi mkinibeba kwenye wanyama wenu hao, munipeleke paka kwenye ardhi ya Waarabu. Hajui ni ardhi gani, lakini ardhi ya Waarabu tu, munipeleke paka kwenye ardhi za Waarabu, basi nitawapatia hao ng'ombe wangu wote na mbuzi zangu zote, bora tu mimi munifikishe kwenye ardhi ya Waarabu. Sawa? Faqalu naam nahmilu, sawa, lete mbuzi lete ng'ombe hizo twende zetu, sicheleweshe. Asema fa'ataituhum iyaha, nikawapatia mbuzi ng'ombe haya. Wahamaluni maahum, asema wakanibeba tukawa twaenda. Hatta idha balaghna wadi alqura, asema paka tulipofika Wadi alqura, ni karibu na Madina, baina Madina na Sham. Asema nilipofika karibu na Madina, lakini hajui. Asema nilipofika sehemu Wadi alqura, ghadaru bihi, wakanikoni, wakanifanyia khiana. Wabauni, wakanifanya ni mtumwa sasa, mmateka. Ghafla nkawa mtumwa. Wabauni lirajulin min alyahud, kisha wakaniuza kwa Myahudi. Sema nkauzwa kwa Myahudi. Faltahaqtu bi khidmati, nishakuwa mtumwa sasa, si huru tena. Asema nkawa ni mtumwa yule Myahudi, ikawa namfanyia kazi yeye sasa. Asema thumma ma labitha anzarahu ibn ammi lahu min bani Quraidha, asema baada ya muda niko sasa ni mtumwa nafanya kazi kwa yule Myahudi. Mara kukaja mtu katika watoto wa ammi zake huyu Myahudi katika kabila la Banu Quraidha. Na Banu Quraidha ni Mayahudi wanaoishi wapi? Madina. Asema sasa yeye yuko Wadi al-Qura pale, hakufikishwa Madina, akauzwa pale pale Wadi al-Qura. Asema kukaja mtoto wa ammi yake huyu sayyid wangu katika kabila la Banu Quraidha, akaja akamwona Salman, kazungumza na ule, fashtarani minhu, asema akaninunua, akanuliwa na huyu Myahudi wa kutoka Banu Quraidha, akamnunua Salman. Asema wanaqalani ma'ahu ila Yathrib, akanibeba kanipeleka paka tukafika Yathrib, yani Madina, akaingia mji wa Madina. Asema faraaitu an-nakhla alladhi dhakarahu li sahibi, nikaona ile mitende mingi, nikajua ndio ule mji ambaye aliniambia yule rafiki yangu kwamba huyo nabii ataguria hapa, kwa hiyo ndio huu ule mji ambao atakuja huu nabii. Asema nikaona ile mitende mingi nikajua ndipo hapa. Wa araftu almadinata bilwasfi alladhi na'taha bihi, ule mji nikaujua kwa zile sifa ambazo yule rafiki yangu alinitajia, ni mji una mitende, uko baina harratain, nikajua ndio huu ule mji ambao ule nabii atakuja. Fa aqamtu biha ma'a, nikawa naishi Madina pamoja na ule Myahudi. Qala wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina idhin yad'u qaumahu fi Makkah, na mtume hapo alikuwa ashatumilizwa wapi? Makkah. Asema lakinnani lam asma' lahu bidhikrin linshighali bima yujibuhu alayya ar-riq, lakini mimi sikusikia habari zozote kwa sababu ilikuwa mmeshughulika, mimi ni mtumwa nashughulishwa kazi nyingi, nafanya shughuli, sikusikia chochote kuhusu habari za mtume yule, lakini mimi niko zangu Madina nafanya kazi. Asema thumma ma labitha an hajara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ila Yathrib, mara muda mtume akaguria wapi? Madina. Fa wallahi, aelezea asema wallahi inni la fi ra'si nakhlatin li sayyidi, asema nilikuwa niko juu ya mtende, juu ya mtende kabisa kule ninapanda mwenyewe, nafanya shughuli zangu, a'malu fiha ba'd al-amal, nafanya baadhi ya kazi zangu juu ya mtende kule. Wa sayyidi jalisun tahtaha, na yule sayyid wangu yule bwana wangu Ameketi chini ya ule mtende ambao mimi niko juu kule. Idh aqbala alayhi ibn ammi lah, mara akaja mtoto wa ammi yake wa huyu sayyid wangu, waqala lah, akawa yuamwambia qatala Allahu bani Qaila wallahi innahum al'ana lamujtami'una biquba ala rajulin qadima alayhim al-yawma min Makkah yaz'umu annahu nabiy. Allah awalani awaangamize hawa Bani Qaila. Banu Qaila yani alikuwa Aus na Khazraj. Aus na Khazraj mama yao ni mmoja. Sasa alikuwa aitwa Banu Qaila nisba ya yule mama yao mmoja asili yao. Kwa hiyo Aus na Khazraj makabila haya makubwa mawili ya Madina. Sema Allah waangamize hawa Banu Qaila, ni watu wa Madina. Innahum al'an, nasikia sahihi wote wamekusanyika Quba kule. Wako Quba kumpokea mtu amekuja eti yuadai kwamba ni nabii atoka Maka huko. Salmân Al-Fârisiy yuko wapi? Juu ya mtende. Sema fama in sami'tu maqalata, niliposikia yale maneno, hatta massani ma yushbihu al-humma, nikapatikana na kama homa ya ghafla pale juu ya mtende. Wattarabtu ittiraban shadidan, kaanza kushake, yani kutingisika sana, yani tetemeka kusikia zile habari zimemshtua, ndio alikuwa yozitafuta, yani kumbe ni hapa hapa ashakuja, akawa tetemeka. Asema hatta khashitu an asquta ala sayyidi, mpaka nikawa na hofu vile ninavyotetemeka sana sija nikaanguka nikamwangukia sayyidi wangu nikamuumiza. Asema wabadartu ila nuzul, nikafanya nishuke haraka haraka, kashuka mbio ani nakhla, kateremka kwenye mtende. Waja'altu aqulu ar-rajul, nikawa nasema na pumzi ziko juu, wamwambia yule mtu madha taqul, alikuwa semaje? A'id alayya al-khabar, hebu niambie tena unasema nini ile habari uliyokuja nayo. Asema faghadiba sayyidi, yule bwana wake yule ambaye yamtumisha akakasirika. Wala kamani lakmatan shadida, akanipiga ngumi kubwa sana. Sema niliposhuka kuuliza alinipiga ngumi mzito sana. Waqala li, kisha akaniambia piga ngumi ya kisawa sawa. Kisha akaniambia malaka walihadha, wewe yakuhusu nini habari hii, yakuhusu nini? Ud ila ma kunta fihi min amalik, haya rudi kwenye shughuli zako, wewe haikuhusu mambo haya. Asema walamma kana almasa, ilipofika jioni, akhadtu shay'an min tamrin kuntu jama'tuhu, nikachukua baadhi ya tende alikuwa mmezikusanya. Watawajjahtu bihi ila haythu yanzilu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, katoka paka kafika Quba jioni jioni kule ambapo mtume amekuja na mimi nikaenda. Fadakhaltu alayhi, asema nikaingia kwa mtume. Wa qultu lahu, nikamwambia innahu qad balaghani annaka rajulun salih, mimi nimeambiwa, nimepata habari kwamba wewe ni mtu mwema. Wa ma'aka ashabun laka ghuraba dhau haja, na umekuja na wenzako ambao maskini mwahitajia, hamuna kitu. Wa hadha shay'un kana indi li sadaqa, na mimi alikuwa nazo hizi tende zangu nazitoa sadaqa. Faraaitukum ahaqqa bihi min ghairikum, kaona kwamba nyinyi mwastahiki kupewa sadaka kuliko wengine, nyinyi wageni hamuna kitu, kwa hiyo chukueni sadaka hii. Yampima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema thumma qarrabtuhu ilayhi, nikamkaribishia tende, haya kuleni. Faqala li ashabi, Mtume akawaambia wale masahaba wake, kulu, haya kuleni. Wa amsaka yadahu falam yakul, Mtume hakula. Faqultu fi nafsi, asema nikajiambia peke yangu, hadhihi wahida, moja hiyo nishapata moja, niliambiwa hali sadaka ni kweli, alama ya kwanza nishaithibitisha. Asema thumma nsaraftu, nkarudi zangu. Wa akhadtu ajma'u ba'd at-tamr, nikakusanya tena tende, nikakusanya tende. Falamma tahawwala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min Quba, mtume akatoka Quba ila al-Madina, akaja zake Madina. Alipokuja kule kule Madina, jituhu, nkaja tena nishakusanya tende. Faqultu lahu, nkaja na tende nikamwambia mtume, inni ra'aituka la ta'kulu sadaqa, juzi nilikuona nilikupa sadaka zangu wewe hukula. Wa hadhihi hadiyatun akramtuka biha, basi hii zawadi ninakupa wewe yako. Faakala minha, mtume akala. Wa amara ashabahu faakalu ma'a, na akaamrisha masahaba wake wakala, mtume akala na masahaba wake wakala. Faqultu fi nafsi, Salman asema nikajiambia nafsini kwangu peke yangu, hadhihi thania, mbili hiyo nishapata, shathibitisha alama ya pili, bado gani? Moja ya nini? Ile khatam iliyoko kwenye mgongo wake.
Asema thumma ji'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa bibaqi' al-Gharqad, nkaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nkamtafuta nkampata yuko Baqi' kule watu wanapozikwa. Haithu kana yuwari ahada ashabi, alikuwa siku hiyo yuwazika baadhi ya masahaba wake. Nkaenda faraaituhu jalisan, nkamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi pale, wa alayhi shamlatan, ana nguo mbili mzito amejifinika Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja chini moja juu. Fasallamtu alayhi, nkamsalimia. Thumma stadartu andhuru ila dhahri, kisha nikawa nazunguka nyuma kuchunguza kumwangalia mgongo wake nione kile nilichoambiwa. La'alli ara al-khatam, ili nione ile khatam alladhi wasafahu li sahibi fi Amuria, nione ile khatam ambayo ile rafiki yangu aliyokuwa ule Amuria alinieleza iko vipi. Falamma raani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwerevu alipomwona Salmani yazunguka kumchunguza chunguza kwa nyuma, arafa gharadhi, Mtume akafahamu lengo langu. Fa alqa ridaahu, akashukisha ile nguo yake ili aone vizuri usipate tabu. Akamshukishia Mtume sallallahu alayhi wasallam an dhahri, kaishukisha kutoka kwenye mgongo wake, kawa ile pete iko wazi yaonekana. Asema fanadhartu, nikaiangalia, faraaitu alkhatam, nikaiona ile khatam, faaraftuhu, nikajua huyu ndiye mtume wa kweli aliyetajwa kwenye Taurati na Injili na nilioelezwa na wale watu wangu ndiye huyu. Asema fankababtu alayhi uqabbiluhu wa abki, nikamkumbatia haraka, nikashuka nikamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbusu Mtume na nalia. Mtume ashangaa, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma khabaruk, una nini, una habari gani, mbona hivyo? Asema faqasastu alayhi qissati, nikamweleza kisa changu nilipotoka paka hapa nilipofika leo. Faujiba biha, Mtume akafurahishwa sana na kisa kile. Wasarrahu, yani akashangaa na akafurahishwa. Wasarrahu an yasma'aha ashabu, na akapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kisa alichomweleza masahaba pia nao wakisikie. Akamwambia waeleze. Fa asma'tuhum iyaha, nikawaeleza watu wote hichi kisa nikakieleza. Faajibu minha ashadda alajab, wakashangaa sana. Wasarru biha a'zama surur, au wasurru biha a'zama surur, wakafurahi sana kusikia habari ile na kisa kile. Yani wakafurahi kwamba ile bidii yangu kwenye kutafuta haki, na wakafurahi pia kwamba huyu mtume pia amebashiriwa kwenye vitabu vilivyotangulia. Almuhim, Salmân Al-Fârisiy hichi ndicho kisa chake radhiyallahu anhu. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa na akamkomboa kwenye mikono ya Mayahudi kwa kuwapandia mitende. Alikuwa wamemwekea ikiwa aachwe huru awapandie mitende 100 au zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipanda kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam ile mitende ikamea na ikazaa mwaka ule ule. Kwa baraka ya mkono wake Salmân Al-Fârisiy akaachwa huru, akajiunga na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa huru. Fasalamun ala Salmân Al-Fârisiy yawma qama yabhathu anil haqqi fi kulli makan. Salam salam kwa Salmân Al-Fârisiy kuanzia siku alipoanza kutafuta hii haki kwenye kila sehemu. Wasalamun ala Salmân Al-Fârisiy yawma arafa al-haq, na salamun alayhi pia siku alipoijua haq. Faamana bihi awthaqa al-iman, akaamini imani ya kikweli kweli iliyothibiti. Wa salamun alayhi yawma mat, na salamun alayhi pia siku aliyokufa. Wa yawma yub'athu hayya, na siku atakapofufuliwa akiwa hai, yani siku atakapofufuliwa siku ya mwisho. Radiyallahu ta'ala an Salmân Al-Fârisiy wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa Jumamosi insha Allah ni Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl. Radiyallahu an Ikrima wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.